Jamani, tuwe na shukrani. Tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi alivyofanyia wema vyama vyote Tanzania vya upinzani. Hakuna chama cha upinzani hata kimoja kitakachosema sisi hatujafanyiwa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna chama cha upinzani chochote ambacho kitasema sisi hatujafanyiwa wema, niiteni mimi mwenda wazimu. Natolea mfano mmoja. Mbowe alikuwa na makesi, alikuwa hata akili yake tayari ishavurugika baada ya kuvurugiwa shamba lake la maua. Akili ilikuwa ishavurugika, alikuwa na makesi, alikuwa elewi nchi inaendaje. Lakini Daktari Samia kwa upole wake na ukarimu wake, mama yule akaona hapana, wote ni Watanzania, njoeni tujenge taifa. Utaratibu ukafanyika, wanasheria wakafanya mambo yao na mawakili wa serikali wakafanya mambo yao, kesi ikaisha. Tukaja kwa mzee wangu Mbwatuka ovyo, Tundu Antipas Lissu. Mimi nikushangai sana mzee wangu, nakushangaa sana kwa kiasi kikubwa. Kwa wema uliofanyiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, hukupaswa kuwa na maneno ya ovyo, hukupaswa kuwa na maneno ya chuki. Wewe ulipaswa uwe mstari wa mbele kumshauri kwa wema. Kuna utaratibu kama kiongozi wa kisiasa, kuna utaratibu jinsi ya kuweza kumshauri kiongozi wa kiserikali, sio kumdhalilisha ama kumtweza kwenye umati wa watu. Hapana, huo sio utaratibu. Tundu Lissu, wema gani umefanyiwa? Umefanyiwa wema wa kutosha, madeni yako umelipwa, mbona hukuyadai kipindi cha nyuma? Mnataka kumchezea mama sharubu, ndio tatizo lenu. Hamna shukrani hata kidogo. Nikija kwa kaka yangu Lema, Lema nakuheshimu sana. Nakumbuka kauli yako ulioniambia pale siku ile pale Serena Hoteli, naikumbuka vizuri sana, lakini sitishiki na kauli yako. Ninachokuambia Lema, jitahidi kuwa na kitu kinachoitwa heshima. Tuwe na siasa yenye kujenga hoja, tuwe na siasa yenye kujenga afya ya nchi, lakini si siasa ya kutiana chuki, si siasa ya kuweza kuharibiana, si siasa ya kuweza kutwezana. Mimi sijawahi kumuona mwanasiasa akimtukana kiongozi wake wa nchi. Mimi ninavyojua mwanasiasa kazi yake kubwa ni kuzalisha madini ya kuweza kulistawisha taifa kwa kutafuta njia sahihi za kwenda kumshauri Mheshimiwa Rais, kutafuta njia sahihi za kutengeneza afya ya taifa. Mimi nasema, na hii ni kauli yangu, sitokoma, nitaendelea kusema, sitokaa kimya. Na mama, narudia kusema kwa upande wako Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa wanasiasa ifikie hatua wawe na mazoea ya ukomo. Wakikuzoea sana mama, wanakupanda kichwani, wanakuwa hawana adabu, utafikiri kama ni viumbe ambao hawajalelewa na wazazi wao, wakati ni watu ambao wazazi wao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwalea katika misingi. Njaa za fedha, njaa za matumbo ndizo zinazowasumbua.